Familia 400 kutoka eneo la Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu zinaitaka serikali kuwapa hati miliki za mashamba yao. Wanasema wao wamesahaulika katika mpango wa serikali wa kuwapa stakabadhi hiyo muhimu na wanahofu kuendelea kuishi kama wakimbizi. John Wanyama alikuwa nao, hii hapa taarifa yake.
Naam, wanasema kwamba urithi ama kuwa na sehemu ya kipande cha ardhi humu nchini ni sehemu muhimu sana katika maisha ya kila mmoja, lakini iwapo una sehemu ya ardhi na hauna stakabadhi za kuthibitisha kwamba shamba hilo ni lako, basi huwa kuna kuwa na tatizo. Ndiposa katika eneo hili la Timboroa takriban familia 400 wana tatizo, kwani shamba lao ambalo wanasema kwamba wana stakabadhi za kuthibitisha kwamba ni shamba lao hawajaweza kupewa hatimiliki, ambao wanasema wangeomba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta awape hatimiliki hizo kabla hajatoka mamlakani. Lakini wako hapa, tusiandike na mate na wino upo. Mzee, unaitwa nani na shamba hili pengine mzozo ulianza lini, tatizo liko wapi?
Mimi naitwa Mwangi wa Kamau, na ile tabu iko matatizo hii ya shamba ni tunakaa miaka mingi ambao kukanja vita. Sasa wale waliingia hiyo shamba walikataa naye, na ndio wanajenga kutoka miaka hii, kutoka mwaka 72. Sisi tunapata tabu, hata wengi wanaaga dunia. Ale tingi wengine hata wengine ile wasee sana wasitoka nyumbani, ni wasee sana. Sasa sisi naomba rais, hii shamba yetu inakaliwa ni watu na ni jasho yetu, na tunapata tabu wengi, hata wana hatuna makao.
Iko na miaka 45 na hata mimi nimeshangaa, kumbe mtu anaweza kunyang'anywa tu kitu yake na watu wanajaa Kenya, hata kama ni serikali. Na sisi ni Nyakinyua Company, Nyakinyua Company. Sasa nikajiuliza, nilikuwa mimi watoto yangu nimelea na tabu na nilikuwa nataka kukalia hapo. Sasa mimi nimezeeka, nimekamatwa na presha kwa sababu ya hii shamba. Mafikiro saa yote. Watu wengi wamekufa, si ndio tumebaki. Kumbe mtu anaweza kunyang'anywa tu kitu anaona. Mimi naomba tu rais, kwa vile anatoka kweli na sisi tunafuata yeye, na vile anatoka kwa kiti, asiende tu kama ako na deni ya Nyakinyua Company. Akuje tu afanye tu atutolee title.
Ministry ya Lands ikiongozwa na CS Karoney na PS Muraguri, kwa sababu Muraguri mwenyewe anasema kwamba hao wakora wanaleta makaratasi zingine, na tunauliza kwamba hizi makaratasi gani yenye inaletwa yenye haikupitia kwa DCI, ama CS akona ama PS akona interest gani kwa shamba ya Wareng Nyakinyua? Tunaomba Muraguri, tafadhali waachilie shamba letu la Wareng Nyakinyua, na ili wazazi wetu pia naye wasikie utamu ya jasho yao.
Ninaomba serikali, Uhuru Kenyatta, kama unapenda, ikiwa uko na huruma kweli, tuonee huruma, maana sisi tuko na tabu kweli. Ndio tutakumbuka wewe kama vile tulikuwa tunakumbuka Kibaki vile amefanya. Hata wewe tusimamie kweli, ututolee title yetu, ndio watoto yetu waone mahali ya kukaa.
Tunaomba ofisi ya Muraguri kama PS, hakuna haja ya kutesa watu na huu umri, watoto wao hawana makao, watatabika mpaka lini? Na wewe uko kwa ofisi, tafadhali achilia title za wenyewe, ndio hawa wazazi wafurahie maishani mwao.
Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, huko una settle watu Kenya saa hizi, kila mtu anapewa title yake, na sisi hatuna haja na kitu ingine. Hao wazee wanasema sasa hata waone haja ya kupiga kura kama hawana haki yao. Wamejaribu kupigana haki, wamekimbia barabara Nairobi kila siku, lakini Ardhi House there is a problem.
Asante sana. Wanasema kwamba wameteseka, na vile umesikia maoni yao, wanasema kwamba takriban miongo minne mitano hivi wamama hawa bado wanalilia haki, swali likiwa ni je, ni nani atakayesikia kilio chao iwapo serikali itanyamaza? Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameahidi kwamba watahakikisha kwamba wale ambao wana mashamba yao ya haki basi wataweza kupewa stakabadhi hizo. Basi hawa ni ngoja ngoja, lakini vile umeweza kuona matumbo yao tayari, maini yao yameanza kukeketa. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.